Read so many verses, but it happened that today the Spirit of God changed it. Hallelujah. Leo Bwana aliibadilisha, na vile ninavyosema ni ya kwamba si desturi yangu kusoma maandishi mengi ama maandiko mengi. You know, there was those days when I was a very good Swahili speaking person. I was born in Nakuru, and you know people from Nakuru, Eldoret, those are the people who could be proud of, they loved to speak Swahili, and I was among them. I was one of them. I loved to speak Swahili, and my Swahili was that fine and good. But as I continued to grow old and living a little bit far from where I was, it is changing slowly by slowly. Na Bwana asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Mchungaji, nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kanisa. Mungu awabariki. I remember last time when I was here, we have a lot of people and we have people who by then were here, I can see them. And watu wengi walikuwa wakifahamu. It is 2 years down the line. Bwana asifiwe. Kwa hivyo miaka 2 si kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Na kwa wale ambao wananiona siku ya leo, mimi naitwa Pastor James, najulikana kule kama Pastor James ama wananiita senior, na ni kwa sababu hata pia mimi ni mzee. Ukinitazama namna hivi unaona kama mimi ni kijana kweli? Mimi ni guka na wajukuu. Bwana asifiwe. Si wajukuu wawili, watatu ama wanne, hata si watano, ha? Wajukuu wengi ambao ni watoto wa vijana wangu. Kwa hivyo ukisikia vijana, kwa hivyo unaona mzee hata zaidi. Kama ingalikuwa ni wasichana walitangulia, saa zingine sasa ningeanza kuitwa baba tena. Haleluya! Lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu nikiitwa senior ni kwa sababu nina wachungaji wengine ambao wako chini yangu katika huduma yetu kule katika mji mkubwa wa Toronto, Canada. Bwana asifiwe. Na kwa sababu saa zingine sikimbilii majina, eh? Wengine wananiita bishop, wengine wananiita apostle, lakini mimi nakataa, mimi nataka tu niitwe pastor. Haleluya! Ninakumbushwa na neno la Mungu wakati vita vilizuka na wana wa Israeli wakawa katika hali ya mshike mshike, maana majeshi ya Wafilisti yalikuwa yamekuja kupambana nao, na palikuwa katika lile jeshi la Wafilisti mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mkubwa kabisa, mwenye nguvu, mwenye uadilifu wa vita, alikuwa na mazoea ya vita. Jina lake alikuwa anaitwa Goliatha, wa Goliatha wa nchi wa Gathu. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba he was a giant, he was a big man, superman. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walienda vitani kupigana na hao Wafilisti, na huyu jamaa mpiganaji mkubwa wao aliyekuwa ni extra or superman, superhuman. He was a giant. He was one of those giants from Nephilims and Anakites that had remained on those days. And he was that tall and big, so his voice was that strong. And he had six toe and six fingers. He was not like you or like me. And he appeared before the Israelites, and all of them were scared. Wakati aliposimama na kuanza kuwashambulia Waisraeli kwa mambo ama maneno ya kinywa chake, mdomo wake, wao walitetemeka na wakasubaika, sijui vile mnavyosema. You know, they got scared, they were all frightened and trembling. Bwana asifiwe. Lakini pale Daudi, Bwana akawa amemtuma kule, baba yake akawa Na Mungu alifanya Daudi atumwe na baba yake ndiposa uwezo wa Mungu na nguvu zake na jina lake zijulikane na ainuliwe. Na nakumbuka, to make it short, because that is not where I am. Daudi alipotumwa na baba yake na akakuta watu wa Israeli na Wafilistini wakiwa katika vitani, na kila asubuhi na jioni huu jamaa Mfilisti alikuwa akiwashambulia kwa maneno. Daudi aliuliza, nani huyu ambaye anawatusi majeshi ya Bwana? Haleluya! Ni nani huyu anayewatusi majeshi ya Bwana? Haleluya! Akaambiwa huyu kwamba huyu ni jitu linaloitwa Goliathi. Haleluya! Si mtu mchezo, huyu si mtu mchezee, amewaua wengi. Na akasema mimi nitaenda kupambana na yeye. Kwanza aliuliza ni kitu kipi ambacho kitakachopewa yeye yule atakaye muua huyu mtu na kuondolea aibu watu wa Mungu. Kasemekana ya kwamba imepitishwa kwamba atakayeweza kumuua huyu hili jitu na kuondolea Waisraeli aibu, yeye nyumba ya baba yake itaondolewa hali ile ya kulipa kodi, na atapewa binti ya mfalme ili awe mke wake. Daudi akasema hiyo imetosha, na mimi ndimi nitakayeenda nikapambana na huyo mtu na nitamuua, nitamuua. Wakamtazama tazama namna hivi, wakawa wengine wanamchekelea kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo na hajakuwa katika vita. Yeye alikuwa ni mchungaji, alikuwa akiangalia kondoo za baba yake malishoni. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wakamwona, wakamcheka, wakamsemanga huko, lakini Biblia inasema ya kwamba yeye alipoenda kwa mfalme, mfalme alimwangalia na akasikitika, huyu mwana atawezaje kwenda kupambana na lile jitu? Bwana asifiwe. Haleluya. Na akamwongeleshea ili amtazame, mtazame, amwangalie kana kwamba kweli ni jambo la haki hili huyo mwana mtoto mdogo analosema. Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa ni mdogo wa kimo na mzuri na maridadi akionekana. Sijui yule wanaume wale maridadi wanaitwa namna gani? I don't know. You know, eh? Mtanashati. Hawa umenishinda sasa. Alikuwa ni mtanashati. Yeah, alikuwa ni mtanashati, yeah? Yeah. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Israeli Saulu akamvika zile nguo zake za kijeshi ili aende akapigane na yule Goliathi wa Gatha. Biblia inasema ya kwamba pale chini kwamba alipovalishwa zile nguo, yeye alisema mimi sina mazoea ya hizi nguo, siwezi enenda na hizi nguo kwenye vita. Bwana asifiwe sana, manake mimi sina mazoea na hiyo. Na mimi pia nilisema ya kwamba majina mengine kweli ni mazuri, lakini mimi sina mazoea nayo. Bwana asifiwe. Na hiyo imenisaidia katika huduma, nasikia nikiwa moja wa wote wakati niko kwa wote. Haleluya, Bwana asifiwe. Siku ya leo kama ni wengine wangekuwa kwa makanisa yale makubwa makubwa, nilikuwa nimealikwa mahali kwingi, wengine hata hawajui kama kwamba nilikuja, maanake walikuwa wakitarajia tarehe 29 ndio nitafika hapa kutoka ng'ambo, lakini nikabadilisha nikaja mapema. Bwana asifiwe. Nimetwanga wiki mbili, hawajui kama niko hapa. Ni makuhani wakubwa. Haleluya. Wengine wamejua, wamenipigia simu, mchungaji, nimepigiwa simu na bishop. Haleluya. Huyu anaelewa vile ninavyosema. Bwana asifiwe. Manake simu yake ndio wanatafuta mimi nayo. Haleluya. Nimejificha tu huku huku. Haleluya. Lakini mchungaji akanihimiza nije. Kwa nimemweleza wiki hii sitaweza, nitakuja wiki ijayo. Leo nikaona usiku ameniandika, nikamwambia mchungaji sasa nitakuja. Ni saa ngapi unaanza ibada? Nikabadilisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikabadilisha mwendo, nikasema nitakuja hapa. Kwa hivyo ninatosheka nikiwa hapa, na wapenda na wadhamini. Kanisa hili ni kanisa kama langu, nalipenda. Hili ni kanisa ambalo lina familia kutoka hapa ni kubwa sana kwetu kanisani, sababu mama na watoto ama mama na mtoto wote wako kanisani kwetu kule Toronto, Canada. Bwana asifiwe. Haleluya. Hamfurahii nyinyi, Mungu ametenda, amefanya maajabu. Haleluya. Na sasa najua ya kwamba hata Mungu ataendelea kutenda mengi, hata wengine wataendelea kufanya nini?
Kukuja huko. Na familia ikishamalizika kukuja, Mungu ataanza kuzaa wengine hapo wakija huko. Kwa sababu baraka umefunguliwa. Baraka ikianza kutandaa, Mungu akinena nani, Mungu akisema ndio, nani atasema hapana? Kwa sababu kuna Mungu. Na kama vile nilivyosema, mimi hutosheleka kwa watu wote, manake mimi nimetoka katika familia ya chini sana. Mimi sikuwa na kitu nilipotoka Nakuru, manake nilizaliwa Nakuru, nilikuja hapa, nilikuwa nakodesha nyumba moja ya shilingi 30 pale Gitaru, na nilikuwa hata hizo 30 nilikuwa nikizipata kwa shida. 1980s. Hallelujah. 1985 kupata shilingi 30 na hapa una pesa ya chakula na nini, mavazi kununua ilikuwa ni ngumu. Bwana asifiwe sana. 30, I'm talking about 30 Kenya shillings. Hallelujah. Kwa hivyo malisho na nini, mimi najua, wewe hujui kwamba mimi najua vile maisha ilivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini hebu niwaambieni, tukiomba Mungu, tukiwa wanyenyekevu, ukiwa unamtukuza Mungu na unaabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa roho yako yote. Mwabudu Mungu kwa nini? Kwa roho yako yote. Na uwe kama wale watu wanaitwa Wayahudi wa Berea, the Jews of Berea, ambao walimwamini Mungu walipopata habari za ufalme, na Biblia inasema ya kwamba wakawa wanaangalia Biblia, wanatazama kitabu kuona kana kwamba mambo ambayo yalinenwa na Paulo yanalingana na vile ilivyo katika maandiko. Kwa hivyo hao watu Wayahudi wa Berea walikuwa ni watu waliopokea habari za Mungu kwa mioyo yao yote. Bwana asifiwe. I don't know about you, sijui wewe umepokea hizi habari namna gani, manake inalingana na vile umepokea hizi habari. Kama unataka Mungu akuinue na uishi maisha ambayo yanalingana na mapenzi ya Mungu, ni lazima ujue ya kwamba habari za ufalme wa Mungu, it is personal. It is personal. You don't look around to see how your brother is behaving or living in Christ. This one is so personal. Hallelujah. And the moment you come to discover that it's personal, you start to deal with God in personal level. You know what? You will do it on your own. It will be between you and God. And you try to see that you will press on. Hallelujah. You press on. You seek God. You pray like never before. And I am telling you, if you invest in God, you'll never be disappointed. Tuwe kama wale ambao wanaoitwa Wayahudi wa Kiberea. Hallelujah. You know, the Bible speaks of receiving word with great eagerness. Those people did the same. Walipokea zile habari, they received the good news of the kingdom of God with great eagerness. With great eagerness, they received the good gospel. And they treated the gospel with that greatness. And day by day, they were perusing the Bible, reading the Bible, beginning to know whether what Paul taught them was in line with what is written in the scripture. And by so doing, they could grow in spirit. Hallelujah. I don't know about you, because as I said, this is so personal. Matters to do with God is that personal. Hallelujah. Praise the name of the living God. And today I want to talk about warning. Pay attention. Warning to pay. I wish those that I met here last time, last 2 years ago, could be here. Hallelujah. Because I'm feeling this is for us all. Praise the name of the living God. Wanting to pay attention. Wanting to pay what? And I want you to go together with me into the book of Revelation. No, just Go to the book of Hebrews, chapter number 2, verse number 1. Going down, it's only three, maybe four chapter, four verses, and God's gonna bless us all. Mungu atatubariki. And I will not keep you for long. I'll just read the word of God as the Spirit will direct me. So, wanting to pay attention. We must pay the most careful attention. Mnasikia hiyo? We must. It is not I must. We all of us. It is about us now. God is talking to the church. God is talking to every soul under this roof. This is about us all. Praise the name of the living God. We must, you see, when the word must applies, when the word must applies, you should see that seriousness, that God is serious. He is seriously talking to his people, warning them. And it says, we must pay a most, most careful attention. You see, it's about must, must, and the most careful attention. This is how serious this one is. God is teaching us something, and if you are ready to grasp it, I can tell you that your life will start from there, changing from there. Hallelujah. Because there is something that God is telling somebody in this house today. God wants to change our life if we obey, if we listen to Him. He is telling us that we must pay the most careful attention. I think it's good for you, first of all, to think, what is it that he's talking about? Must and most careful attention. And this is not a man speaking to a man. It is our Maker, our God, speaking to us. Creator speaking to creation. And Creator is applied to us as his creation. The word must, this is now a command. Must, he must pay very most careful attention. Therefore, to what we have heard, so that we do not drift away, so that we must remember, we must be careful, we must pay the most careful attention of what we heard, what we heard from them that preached the gospel to us, because it was that important. Hallelujah.
Amen.
Gospel, first of all, is the word of God that changed humans' life. And God is telling us that we should heed his word and give it the most careful attention. Because if we want our life to be changed by not a man but God, we must be obedient to his word. Praise the name of the living God. So that we do not drift. Drifting is moving from the real thing, from the gospel that was preached to you. You receive the gospel, but in a span of time, you have started to drift, to move from it. And Paul was talking in another chapter, telling the Galatians, that is about Galatians 3, chapter number 1. Who is it that bewitched you, O ye Galatians, that you started with the Spirit and now here you are ending with flesh? Hallelujah.
Amen.
God has something that is talking to his church. Those are the Galatians, and here God is telling us to take this with the most careful attention. And Paul here, full by the Spirit, filled by the Spirit, he's asking, who is it that bewitched you? Who is it? Who is it? Who has bewitched you, O ye Galatians, that you started with the Spirit, ending only in the flesh? Praise the Lord.
Amen.
For since the message spoken through angels was binding, since the message that was spoken there before, not then, not that time, there before, the message that was brought to the community of God by angels was that binding, and whoever violated it, hallelujah, could face a consequences of punishment.
Amen.
How shall we escape if we ignore this gospel that was brought to us by none other than Jesus Christ, who is God by himself? Hallelujah.
Amen.
This church should know this. For since the message spoken through angels was binding, and every violation and disobedience received its just punishment, how shall we escape if we ignore so great a salvation? How tutawezaje kuokoka? Tukisahihisha habari za wokovu wa ajabu kama huu ulioletwa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
This salvation which was first announced by the Lord was confirmed to us by those who heard him. God also testified to it by signs, wonders, and various miracles, by gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. Praise the Lord.
Amen.
Habari njema, habari hizi njema zilizoletwa na Mungu kwa ajili ya mwana Yesu Kristo aliye Mungu pia. Wokovu ambao unatokana na habari hizi, tutaokokaje tukiusahihisha? I don't know which is the best one, but tutaokokaje tukiusahihisha wokovu huu ambao Bwana alituletea? Na malaika wa Mungu walikuwa mashahidi, na akapeana Roho Mtakatifu. Ikiwa habari ambazo zilipeanwa na malaika, awaye yote ambaye angekiuka hizo habari, palikuwa kuna adhabu ya aina fulani. Tutaepukaje adhabu ya Mungu? Kwa ajili sasa tumepokea habari kutokana na yeye Mungu Yesu aliyekuja kutoka mbinguni yeye mwenyewe. Kwa hivyo kanisa la Bwana siku ya leo, sijui kama tunaelewana kama vile wanavyosema hapa wanasiasa. Mimi huona wanasiasa wa nchi hii kwa runinga, kwa video wakiulizana, tunaelewana? Anaongea, anaongea, tunaelewana? Wanajaribu kuingisha message zao kwenu, tunaelewana? Na mimi niwaulize, sijui kama tunapelekana. Unaona kwamba kuna habari ambazo pale mwanzo ama awali zilikuwa zikihubiriwa za kutoka kwa Mungu na malaika walikuwa wakileta habari, kama vile Mariamu alipokaribia kupokea mimba, Biblia inasema ya kwamba na malaika akamjia. Hata Elizabeth na malaika akamjia. Na bibi ya Elkana na malaika akafanya nini? Kamwambia kwamba wewe utazaa mtoto naye jina lake ataitwa Samsoni, atakayewaokoa Waisraeli kutokana na minyororo yao. Mungu atamfanya mtu mkubwa, atapambana na hawa. Malaika alimtokea Elizabeti na kumwambia kwamba atamzaa nabii mkubwa. Malaika alimtokea Mariamu kumwambia kwamba atamzaa Masihi. Kama zile habari kama hizo zililetwa, watu waliozipuuza, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakipata adhabu, kwa sababu ni adhabu kali. Itakuwaje? Itakuwa kali hata aje tutakapozipuuza habari hizi ambazo Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanaye ametuletea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
It's good if someone could go together with me to the book of Revelation. I'm not far from finishing.
Just want to take you to that place where the Spirit of God. We are looking to read from the book of the Revelation, chapter number 2nd, verse number 1. Hallelujah. Are we there? To the angel of the church in Ephesus, write, those are the words of him who hold the seven stars in his right hand and walk among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked, wicked people, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. You have persevered and have not and have endured hardship for my name and have not grown weary. You see, God is talking to us. God knows us. Mungu anajua roho zetu, na Mungu anajua vile mawazo yetu yalivyo, anajua vile tuna bidii ya kazi yake, kama vile kiongozi niliyetangulia hapa akitufundisha, alionekana mtu mwenye anataka kuingiza jambo kwa watu, alikuwa akijaribu kiona akifanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu ameona hiyo bidii, ndivyo anavyosema. Anaona kujibidiisha kwako na kujaribu kufanya yale ambayo ungeliweza. Lakini pale katika 6 inasema, yet I hold this against you. Even if you have been that faithful and trying to do all what you think is right, there is something that the Lord is talking to you about it. Yes, I hold this against you. You have forsaken the love you had at first. Consider how far you have fallen. Repent and do not and do the things you did at first. Biblia inasema ya kwamba Mungu ameiona matendo yako, unajaribu ndio. Yes, na ndio sababu uko kanisani leo. Kuna moyo huko ndani yako. Na huo moyo ambao unajibidisha na unajiweka katika ile hali ya kuenda kanisani ili ukamwabudu Mungu, Mungu anaiona. Lakini kuna kitu fulani ambacho Mungu anakitazama, anakiona pia ndani yako na anakizungumzia kwamba wewe umeshuka, ule upendo wa kwanza umedidimia, umeenda chini. Na Biblia inatuambia na Mungu anatuambia kwamba tutafute na turudi mpaka pale ule upendo wa mwanzo ulivyokuwa. Unajua upendo wa kwanza kama vile mfundishaji wetu, our teacher taught us in the morning, ule upendo wa kwanza. I don't know, this is what I has, and I was like, he is even teaching what I have. Hallelujah.
Amen.
Ule upendo wa kwanza, nafikiri na mniwie radhi, naona hapa ni watu wazima. I remember that first love. Even wakati mtu alikuwa anachumbana na mchumba wake, ule upendo wa kwanza wa mchumba, ukimchumbia mchumba wako, ulikuwa ni upendo ambao hata saa zingine mimi nakumbuka nilikuwa nikitoka kazini, acha kazi naenda kumtafuta. Nilikuwa nimeacha kazi naenda kumtafuta, wachana hizi bwana. Hallelujah. Naenda kumtafuta mtu wangu. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Wakati mlipokuwa mkichumbana, ule upendo wa mwanzo Mungu anaulinganisha na upendo wa kanisa. You know that love that you could just stop all what that you are, when that come, when that feeling come, that you want to see him or her, you could just abandon what you are doing to go and look after her or him. Praise the Lord. Because there was that real love. It is called a true love.
Amen.
A love that is not contaminated. It is not mixed. God is telling us that there is that love that we had and we have drifted away from it. And God is urging us to go back to that first love. Praise the name of the living God. If we want God to start with us a new fresh life, we're going to do that, brothers and sisters. We're going to be ready to trace where we got lost from. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We need to do that. We need to be busy and pay a very careful attention. If we want to start again afresh and be blessed like the way we were there before, God has opened that channel for us. That space is still there, and that is why God is insisting that we need to try to find out about where is it that we lost that love, the first love. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Are you ready to seek to know, to seek to find where this love lost from?
Yes.
Because it is very, very important. And as I said and as I conclude, the Berean Jews, these people, I pray that the church of today, ninaomba kwamba kanisa letu la sasa, kanisa letu la sasa hivi liwe kama kanisa la wakati wa Bereans. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waliopokea habari hizi kwa furaha na kushangilia, na walikuwa wakitoa dhabihu mbele za Bwana kwa kutenda mema, kutafuta Biblia kila siku. I don't know about wewe, kuna msukumo ambao uko ndani yako wakati wowote unakusukuma ukatafuta Biblia, kwamba hawezi lala kama hujasoma Biblia. Unajua kuna watu wengine tukisoma tu hii Biblia watakuja kusikia kuihusu tena Jumapili tutakapokuja mahala hapo. Hiyo imani ni imani ambayo hailingani na mapenzi ya Mungu. Na hebu ni tuwe watu ambao wanamtafuta Mungu, maanake Biblia inasema mtafuteni Mungu maadamu anapopatikana.
Amen.
Tafuteni Mungu maadamu anapopatikana. Seek the Lord when he can be found. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hili kanisa tukitaka kuwa pamoja na watu wengine watajiunga na sisi, ni sisi tutaweka bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Hata saa zingine hatutawaambia. Mungu mwenyewe akiona kwamba sisi tunastahili, kwa sababu tuna juhudi za kumtafuta na kutafuta ufalme wake, yeye mwenyewe na yeye atawaleta wengi kwetu.
Amen.
Oh, hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipoanzisha kanisa, kwa sababu mimi ndimi nilianzisha kanisa nikiwa katika Bwana kule Toronto. Nilianzisha kanisa, mimi ni mpiganaji. Mpiganaji ni kusema I'm a spiritual fighter, I'm a prayerful man. Na nilianzisha kanisa katika hilo jiji kwa imani. Kwa imani, sikuwa na kitu. Kwa imani tu. Ni Ulaya, makanisa yanafungwa na mimi ninaanzisha. Ha? Nataka kujua kama yanafungwa na mimi ndio ninaanzisha. Mimi nilikuwa na mwito, nilikuwa kuna that we call the higher calling. Hallelujah. So I didn't bother to see, to move around, to check around, looking around and seeing that churches are being sold to the Muslim community. No. I decided to do it on my own way through the divine help of God. Praise the name of the living God. Na nikaita watu wengi wakaja kama 70 na kitu. Lakini the next following Sunday hakuna watu walikuja. Niliachwa mimi na bibi yangu, mtoto wangu wawili pale. Haleluya, na mama wawili. Tukakaa, hata saa zingine bibi yangu alikuwa akienda kazini. Mimi naachwa na mama wale wengine, saa zingine wanachelewa, saa zingine kuna nyesha wakuji. Sababu watu wetu wanatoka katika tauni yetu ni kubwa na wanatoka mbali mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikasumbuka kwa kipindi cha karibu mwaka ama miaka. Haleluya.
Amen.
Na mimi nilikuwa nikifanya kazi. Nafanya kazi, nimesimamia facility. Haleluya, imepotea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri stima imepotea. Are you sure? Hallelujah. It's okay. You know, before this one, we were preaching.
Hallelujah. I don't think it's still there. Just look at it. Mimi nikaendelea tu. Bwana asifiwe. Nikajipa moyo. Nikajipa nini? Moyo. Nikajipa moyo. Mimi ninafanya kazi, nasimamia. Nilikuwa nasimamia. Sijui kama ni vizuri kuendelea tu kusemaga mambo. Nilikuwa nimesimamia uwanja mkubwa wa michezo wa Ultra. Bibi yake alipokuja pale ambapo nilienda kumchukua, nilimleta kwa ofisi, anajua ni facility massive ambaye mimi nilikuwa nasimamia. I was the senior most manager. Hallelujah.
Amen.
Na sasa niko na hall kubwa, hakuna watu wanakuja. Kuna watu wanakuja. Na kule chini manake tuko kwa ghorofa. Kule chini watu wanaendelea na michezo, kuna watu ambao wanawaangalia wakipatwa na jambo, na mimi nasukumana na injili pale, wanakuja wananiita, tutafanya nini? Na naendelea tunasukumana nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiku nilikuwa nikichukua gari yangu naenda kuchukua vyombo ndio tuviunganishe kabla ya kesho viwe tayari. Kwa hivyo kulala haikuwa ni shida. Nikapambana na dunia aina hiyo kwa kipindi kirefu sana. Kama ningekuwa wa moyo mwepesi singeweza. Na si shida nilikuwa nayo, nilikuwa na pesa nyingi, nilikuwa nimeajiriwa. Haleluya, nilikuwa ni mkubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapa palikuwa na msukumo wa kumfanyia Mungu kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilisukumana, nikasukumana, nikawa muombezi, nikalilia Mungu hata nikaanza kuomba Mungu niondolee hii kazi. Can you imagine? Kwa sababu sasa bado hata nayo inaniletea changamoto zingine. Hmm? Nilifanya kazi na uhubiri na choka, hakuna watu wanakuja, nikaanza maombi. Mungu nibadilishie maisha. Hii kazi ambayo naifanya hapa nataka kuachana nayo. Unaachana na kazi kubwa ukamfanyia Mungu kazi. Na nikaomba Mungu miaka 3 ijayo. Kuna kipindi kilifika nikamwambia Mungu miaka 3 kuanzia sasa, Bwana naomba unibadilishie, uniondolee hii kazi. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sikukata tamaa. Sikufanya nini? Niliendelea kuwa mwombezi na kutafuta Mungu kwa Biblia, kumulilia na njia zote na kusimama vizuri. Mungu akaanza kunitembelea. Wakaanza kuja moja kwa mwingine, moja kwa mwingine. Bwana akaendelea kutubariki. Kutubariki. Kanisa likaendelea kunawiri.
Amen.
Kanisa likaendelea kufanya nini? Kunawiri. Tukatoka pale tulipokuwa, nilipewa mwaka mzima pale bure. Wewe unajua ukipewa whole bill bure hapa, sijui ni elfu mia ngapi utalipa kila mwezi. I don't know. Maybe half million, I think. Huh? Nilipewa for free. Nikajijenga kifedha, tule tulikuwa tukikusanya, hatukuwa tukienda mahali tunatuweka. Wakati tulitoka hapo tulipata fedha za kwenda kufanya nini? Naye Mungu akawa ameona kweli mimi ninatamani, nina juhudi, lile jambo si jambo la mchezo, si mchezo niko nao. Akaanza kuniletea watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Watu wakaanza kuongezeka, nikaanza kuona watu wamekuja wazungu. Oh, nikaanza kuwabatiza wazungu. Haleluya, mpaka lawyers. Na mwingine kwanza alikuwa ni lawyer, legal practitioner. Nilimpeleka, alisema mimi nataka ukanibatishie kwenye mto. Mto, si swimming pool. Eh? Nataka mimi I'm feeling a white. I'm talking about white. Her name is Christian. Hallelujah. I want you to go to baptize me in a moving water. A river. Nilimpeleka kwa river. Na nilipokuwa nikibatiza wazungu wengine wako pale wakasikia nikipeana injili, nao wakaja wakasema tumekubali na tunataka kubatizwa. Akina John nikawabatiza pale. Bwana asifiwe. Watu wakaanza kuja. Kanisa la Bwana likaanza kunawiri, watu wa kutoka Middle East, mataifa ya Middle East wakaanza kuonekana kwa maruninga zetu wakibatizwa na mimi na mchungaji John, my assistant by then. Hallelujah. Tukiwabatiza kwenye swimming pool, maanake tunaziweka kwa bulletin, watu wakaanza kujiunga na sisi, kanisa letu likafanya nini? Likanawiri. Kanisa letu likanawiri.
Toka mahali ambapo tulikuwa tuko sasa downtown, na kanisa likawa na nguvu, kanisa likashika kazi, kanisa liko na wachungaji, maevangelisti, wazee wa kanisa na uongozi. Bwana asifiwe sana. What is it that I want to tell you? Nataka kukuambia this to do with God is so personal. Wewe utabarikiwa wewe mwenyewe, si sisi, lakini Mungu anatunenea leo injili ni yetu kwamba haleluya, na tutafute na tujaribu kuona ni kitu kipi ambacho tumefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, na turekebishe, na ule upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu turudishe katika maisha yetu, naye Mungu ataanzana na sisi mahali pale. Bwana asifiwe. Sasa lile kanisa liko ni kubwa, watu wamepata, kuna altari, I don't know how you call altar here. Altar, madhabahu, madhabahu, hallelujah. Praise the Lord, tuna madhabahu. Na haya na madhabahu ile ndio watu wanatoka kila pembe wanatutafuta, watu kutoka mataifa mengi wanatupigia simu, we want you to affiliate us. Wanataka tuwachukue wawe chini ya kanisa letu, waitanishwe na sisi. Kutoka Kisii ni wengi, kutoka Malawi, kutoka wapi, everywhere, Pakistan ni wengi, India. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu kuna ombi niliomba, mchungaji anajua, kuna wakati makanisa 6 katika nchi hii walikuwa wakitaka kuwa affiliated na sisi, na mimi nikaja hapa sikusikia kama moyo wangu umefurahishwa na hili jambo, nikastop, nikasema sasa wacha hiyo tu shift. Sasa after 2 years 3 months we have that plan to come to Africa and start what we are calling prayer cells that eventually tutazifanya kuwa makanisa ya Mount Zion Gospel Ministries of Mount Zion in Africa. We have that plan in Africa, South Africa, UK and US, and our country Canada will be our headquarters. Hallelujah, praise the Lord. Kwa hivyo watu hawa Wayahudi wa Berea, Berea is a city in Macedonia. Praise the Lord. Those people were prayerful people. They could peruse the Bible to seek to find if what Paul taught them was in line with what is written in the scripture. I am praying that every one of us, kila mmoja wetu atafungua Biblia na kujaribu kuichambua, kuangalia uhaki wa Mungu, kwa sababu hapa katika Biblia, you know your right is in this scripture, in this Bible. Praise the name of the living God. I don't want to keep you more, but what I have, I have given unto you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Fikiri sasa utaanza kumtafuta Bwana maandamo yanapopatikana, na utamtafuta Bwana kibinafsi. Bwana asifiwe. Itakuwa sasa ni kama mashindano ya kumtafuta Bwana kibinafsi. Ikiwa unataka Mungu akubariki, utamtafuta Bwana. Kama mimi ningekuwa muoga na mtu wa kuachanisha tu mambo, giving up person, surrendering guy, hakungekuwa na madhabahu. Hata wewe kama kuna maisha unataka Mungu akubadilishie na umeanza mkondo wa kutafuta vile, unajua ni vizuri kuwa na maono. If you don't have a vision, you will perish. Bible says that without vision people perish. Hallelujah. So you must have a vision. Mimi ni mtu wa maono. Huyu mzee yako hapa ni mzee anaweza simama azungumze kuhusu mimi, mtu ambaye amekodesha nyumba. Yeye is my brother in law. Hallelujah. Is my brother in law. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tumepambana. Watu ambao walikuwa wakikodesha sasa wana manyumba za kukodesha. Watu ambao walikuwa wakiishi tu nyumba tunakaa namna hivi, wako na maorofa zao. Watu ambao walikuwa hawajui baskeli ni nini, Mungu amewapa gari zao. Watu ambao hawakuwa na watoto, Mungu amewapea watoto, wameona watoto na wajukuu wao. Mtu ambaye hangeweza kusimama mahapa azungumze neno hata moja, anasimama mbele ya watu, hatetemeki, hayumbishwi na mambo, na anazungumza uhaki wa Mungu kulingana na vile ulivyo. Bwana asifiwe. Kama iliwezekana kwangu, kwako itawezekana. Bwana asifiwe sana. Kama iliwezekana kwa mimi, maisha yangu ni maisha ya usumbufu mwingi sana. Nikiwaambia hapa mtaanza kulia. Ni vipi nilizaliwa? Vipi nililelewa? Nilikuwa ni kama chokora nimetupwa. Mama yangu alitutupa akatuacha. Huyo anaelewa. Bwana asifiwe sana. Mama yangu alituacha tukufe. Kufe ni huko. Bwana asifiwe sana. Hata na akaolewa. Alikuwa ni mtu wa kuolewa olewa na mimi, anaolewa huku anatoka huku. Bwana asifiwe sana. Kisha baadaye akachoka, akaenda akatuacha na kukaa wetu. Bwana asifiwe.
Haleluya. Mimi nilikuwa nikiacha shule naenda kuandikwa 1970s huko. Kuandikwa ili nipate pesa za kujilipia nini? Shule. Na nakumbuka maisha yalikuwa magumu sana. Ni historia kubwa. Lakini kweli Mungu si alitukumbuka. Bwana asifiwe sana. Waliokuwa na watu wa kuwasaidia. Saa zingine wako nyuma yetu mbali sana. Manake ukiwa mtu wa maono, Mungu atasimama na wewe. Una maono ya maisha mazuri, kwa sababu hata wale wanafunzi wa Yesu kabla wao wanafunzi walikuwa ni watu wenye maisha hoha hohe. I think that's the word. Hoha hohe, right?
Hohe, hohe,
hohe hohe bana. Hiyo ndio maisha ambayo walikuwa nayo. Lakini walipopokea habari njema, hizi habari njema zina mambo mema. Bwana asifiwe. Mambo ambayo yanatubadilishia maisha yetu.